Mimi nadhani changamoto kubwa iliyopo ni mfumo tu wa kisiasa ndani ya nchi, kwamba kama chama sio tu CUF, hata kama unaweza kusema labda CUF ina nafasi gani na kadhalika, lakini bado changamoto kubwa tulionayo ni utashi wa kisiasa ambao taifa kama taifa tumefika mpaka sasa hivi. Bado usimamizi mzuri wa sheria tulizonazo, ikiwemo sheria ya vyama vya siasa, uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, kufanya makongamano, kufanya maandamano, kukosekana kwa vitu hivi. Lakini pia siasa ambazo zimeibuka sasa hivi, siasa hizi za kilaghai zaidi, za kuwanunua wapinzani za kadhalika, kwa ujumla wake zimekunda kupunguza nguvu ya kila chama, sio tu CUF na vyama vingine vyote. Sisi tunachoamini na wito wetu kwa Watanzania, wasirudi nyuma na wasikate tamaa, kwa sababu mataifa yote duniani hata kabla ya kupatikana ukoloni, ya kupatikana kwa ukombozi kipindi cha ukoloni, bado kulikuwa na changamoto kubwa wakoloni walikuwa wanatumia kuhakikisha kwamba kunakuwa na makundi yanayotoka upande fulani kupigania uhuru yanakwenda kuunga mkono serikali za kikoloni. Na hiyo imejionyesha hata wakati tupo katika pro nationalism, kabla kwenda kwenye mass nationalism, ile utaifa ule wa ujumla. Tunaona baadhi ya makabila mbalimbali kama Wahehe walikuwa wanapambana dhidi ya Mjerumani, lakini makabila jirani mengine yalikuwepo nayo yameshaenda tayari, wamewekewa taratibu, kama wananunuliwa, wanatengeneza vyovyote vile, wanasema wanaunga mkono serikali za serikali, juhudi za serikali za kikoloni. Wakati ule tuliona jamii kama za Wabena, za Wasangu walikuwepo wanaungana na Wajerumani kupambana na Wahehe wa Afrika ambao wanapigania maslahi mapana ya Waafrika wenzao kupata uhuru wa taifa hili. Lakini sio hao tu, hata mataifa mengine hivyo hivyo yapo, kwamba unakuta wakati wapinzani wanapambana tayari zile serikali ambazo ziko madarakani zinatumia hilba wakati mwingine kuwarubuni wananchi, kuwarubuni viongozi kwa kile kinachoitwa kuunga mkono jitihada za serikali. Lakini niseme hichi, Watanzania wa kweli wenye dhamira ya kweli ya kupigania mabadiliko ya kweli hawapaswi kukatishwa tamaa na hili. Waendelee kupambana, waendelee kupigania maslahi mapana taifa hili, kuhakikisha kwamba wanaichukia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imeshindwa kutekeleza matakwa ya Watanzania, imeshindwa kuondoa umaskini wa Tanzania, imeshindwa kuwaletea furaha wa Tanzania, si kwa sababu nyingine. Kwa hiyo Watanzania hawaichukii CCM kwa sababu tu aidha wanamchukia kiongozi fulani, wanaichukia CCM kwa sababu CCM imeshindwa kutekeleza na kufanikisha malengo ya Watanzania, ikiwemo kuondolea umaskini wa Tanzania. Bado Watanzania tuna tatizo kubwa la umaskini. Kundi kubwa la Watanzania lipo linaishi katika hali mbaya sana kimaisha. Watu hawana uhakika wa maisha, hawana uhakika hata wa kula, kwamba ndani ya wiki moja ukiwa na matatizo una uhakika wa kula. Hamna. Watanzania wengi wanategemea leo waende wakatafute warudi waweze kula, kesho wakatafute warudi waweze kula. Hii maana yake ni kwamba bado janga la umaskini limetutawala na serikali imeshindwa kuondoa umaskini kwa Tanzania. Kwa hiyo niseme, endapo mikutano ya hadhara itakuwa itaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kama ilivyo, tukiacha matumizi mabaya ya sheria zetu tulizonazo, endapo sheria hizi zitathaminiwa na kusimamiwa vizuri kwa mujibu wa utaratibu kama katiba yetu inavyoturuhusu, ninaamini Watanzania wengi watakuwa wana imani, watakuwa wanaamini na watakuwa ni sehemu ya kupigania haki sawa kwa Watanzania wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.